Utaunganisha kuondoka ovyo pia.
Ni baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Kilimanjaro inayotoa huduma za usafiri kutoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Hapa ni katika ofisi zao za hapa mjini Moshi. Ni baada ya kutokea kwa mkanganyiko ama mabishano ambayo yamewaibua baadhi ya abiria waliokatishwa tiketi, ingali mamlaka ya LATRA imewafungia kampuni hii kutoa huduma za usafiri tangu hii leo. Tumefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wasafiri ambao walitegemea kuondoka asubuhi ya leo kuelekea jijini Dar es Salaam kutoka hapa mjini Moshi. Kadhalika tumezungumza na meneja wa LATRA mkoa wa Kilimanjaro ambapo anatuweka bayana yale ambayo yamebainika hapa, lakini pia hatua ambazo zitachukuliwa sasa na LATRA baada ya abiria kujitokeza ingali mabasi yamenyimwa kuondoka hivi leo.
Ya mimi naitwa Novatus Mushi, ninaenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu na nilikata tiketi jana, na kwa hakika sikujua kwamba magari ya matatu yana tatizo lolote. Kwa hiyo nimekata tiketi, nimekuja hapa tangu saa 12 kusubiri gari yangu, lakini mpaka muda huu niko hapa, na kesho asubuhi saa 1 natakiwa niwe hospitalini, na sijajua nafanyaje, kwa sababu hata kama narudishiwa nauli magari mengine yatakuwa yamejaa. Sina hakika ya kufika Dar es Salaam kwenye matibabu kama nilivyokuwa nimefikiria. Sasa swala la wao kusitishiwa linatunyima haki zetu pia, kwa sababu sisi tungetafuta njia nyingine, waliositisha wangetafuta njia nyingine ya kutusafirisha, kwa sababu sisi hatuna hatia. Lakini limetolewa, hatukuelezwa chochote, na hata tiketi yangu unapoitazama hapa, nilikuja gundua baadaye hata tiketi namba, basi namba hakuna. Kwa hiyo watu wakawa wanazungumza hapa kwamba bwana hapa wamekuwa waajabu, kwa sababu anaweza akaja gari ikaja, wewe umelipa 50,000 ukapanda gari ya 45. Kwa hiyo bado ni shida tunayo. Sina hakika napanda gari gani mpaka sasa hivi, pamoja kwamba na tiketi ya shilingi 50,000.
Na tiketi uliopewa ni ya mkono au ya electronic?
Hii ndio hii hapa ya mkono. Ya mkono. Hii hapa.
Tumejaribu kuwaomba turudishie nauli zetu, wamekataa, wamesema wanasubiri mpaka uongozi kutoka juu kwao waseme. Na kila tukijaribu kuambia tupe hizo hela angalau tafute usafiri mwingine, hawataki kutupa hizo hela zetu. Kwa hiyo kama unavyotuona sasa hivi tumekwama, tuko hapa. Tangia asubuhi kwa saa 12 hamna basi imeondoka mpaka sasa hivi. Concern yetu sisi tunataka kusafiri kwenda Dar, na pia concern yetu pia kama hawezi kusafirisha kwenda Dar sasa hivi, waturudishie nauli zetu, sisi tunateseka hapa. Kwa mfano mimi mke wangu, ina maana asipofika clinic leo, ina maana itabidi niingie gharama za alale tena hotelini kesho, kesho kutwa, mpaka nipange tena nani utaratibu mwingine na daktari, alafu ndio ahudumiwe.
Kwa majina naitwa Paul Michael Nyelo, ni afisa mfawizi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA mkoa wa Kilimanjaro. Kama inavyofahamika, mamlaka ilitoa sitisho kwa mabasi haya ambayo jumla yake ni 35 kutoa huduma ya usafirishaji kuanzia leo mpaka watakapokidhi vigezo mbalimbali ambavyo walitakiwa wavifuate. Kimsingi walizuiliwa kutoa huduma mapema kabisa na walipewa muda wa kutosha ambapo wangeweza kuwa wamejipanga, lakini pia kuweza ku cancel bookings ambazo za wasafiri ambao walikuwa wanatakiwa kusafiri kwa tarehe ya leo. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba hasa alizuiliwa kwa makosa mbalimbali. Kwanza ni kitendo cha kukaidi kutoa tiketi za kielektroniki, na sheria ya usafirishaji inatamka kwamba msafirishaji anapaswa atoe tiketi za kimtandao na sio tiketi za mkono. Lakini kwa muda mrefu sasa, pamoja na hatua mbalimbali ambazo mamlaka imechukua katika kumuita, kumwandikia barua za onyo, majadiliano mbalimbali, vikao mbalimbali ambavyo vimefanyika kupitia ngazi yetu ya ofisi yetu ya makao makuu, lakini pia na sisi kama mkoa katika kuwaelimisha, lakini hawakuwahi kubadilika kwamba waliendelea kutumia tiketi hizo za mkono. Na katika kaguzi zetu mbalimbali changamoto zimekuwa kubwa. Kwa hiyo hoja ya msingi ilikuwa ni tiketi mtandao, lakini pia uzidishwaji wa nauli ambao sio elekezi. Kutoka Moshi kutoka Arusha tunazungumzia nauli, msafiri analipa nauli ya kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam kinyume na utaratibu.
Wanachaji shilingi 44,000 kutoka Arusha na nauli ya Arusha ni shilingi 42,000. Lakini pia nauli hiyo mtu anatoka nayo kutoka Arusha hata kama anapandia Moshi ambako ni nauli ya chini zaidi kulipa. Kwa hiyo bado akawa anaendelea kutoza hizo. Pamoja na elimu ambayo tumempa kwamba rekebisha mifumo, atoe tiketi mtandao, lakini katika kutoa huduma basi aseti zile nauli ambazo mamlaka imeelekeza. Malalamiko ya wananchi yamekuwa ni mengi, lakini kwa bahati mbaya sana mabadiliko yamekuwa ni magumu kufanyika. Na hata ninavyozungumza leo, baada ya zuio ambalo alipewa jana na juzi na leo, lakini ameendelea kukata tiketi. Hata tunavyozungumza mimi niko hapa stendi tangu asubuhi alfajiri saa 11, amekata tiketi tena leo asubuhi. Jana amefanya tiketi wakati tangazo tayari alishapewa na mazuio alishapewa. Kwa hiyo niseme tu labda ndo kwa abiria waliokuwepo hapa ni kwamba waliendelea kukatiwa tiketi wakati wanafahamu wamiliki kabisa kwamba basi limezuiliwa na halitakiwi kutoa huduma.
Hatima ni nini sasa kwa abiria?
Hatima nimewaelekeza hapa. Kwanza ni kuambia watendaji hapa kwamba wasitishe zoezi la ukataji wa tiketi, kwa sababu wanakata tiketi kitu ambacho hautegemei kuna basi la kuwasafirisha. Moja. Lakini la pili ni kwamba waangalie namna ambayo abiria watarudishiwa fedha zao ama watasafirishwa kwa namna nyingine yoyote ili waendelee na safari zao. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo nimewapatia, na zoezi la ukataji wa tiketi limeshasitishwa. Ila tunachoangalia sasa hivi kwa leo, tunachoangalia sasa hivi ni utaratibu ambao utatumika wa kusafirisha abiria waondoke, na yeye sasa aendelee na utaratibu wa kufuatilia vile vigezo alivyopewa atimize, ili aendelee kutoa huduma.